Useme huko kama tayari, maana niko naelewa. Niko naelewa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, tuko katika ofisi ya BAKWATA ya wilaya hii ya Handeni, na leo hapa kwa idhini ya shekhe wa wilaya na uongozi mkubwa wa wilaya wakiongozwa na shekhe wa wilaya na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya pamoja na wajumbe wa baraza la mashehe wilaya Handeni linamkabidhi uimamu rasmi bwana Rajabu Muhammad Mnyamuro. Kwa hiyo fali alhamdu, bila shaka mtaona yatakayokuwa yanaendelea, lakini hapa ninaye shekhe wa baraza la ulama Shekhe Ali Mjaila ambaye ndio shekhe wa kata hii ya hapa Handeni mjini. Kwa hiyo inshallah wataala mtaona hapo mbele kidogo tutahitaji kupata mawili matatu kwa shekhe wa wilaya. Ana cha kusema kitu gani? Hebu tumuonyeshe kameramani shekhe wa wilaya juu ya hili, unasemaje kuhusiana na uteuzi huu wa kijana wako imamu wako wa msikiti ule ambao kwamba msikiti katika misikiti mikongwe kabisa ya hapa wilayani Handeni, msikiti maarufu kwa jina unaitwa Siraji Kidato. Naam, una cha kuzungumza chochote kuhusiana na kadhia hii?
Bismillahirrahmanirrahim. Ninacho cha kuzungumza, lakini ni miongoni mwa furaha kubwa kumpata kijana kama huyu ambaye bado ana uwezo wa kukimbilia nyakati za ibada, ana uwezo wa kuweza kuzungumza na Waislamu katika kuwakumbusha kufanya ibada ndani ya msikiti, na vile vile kukataza maovu katika mtaa wake aliokuwa nao.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo nashukuru sana, namwombea Mungu sana ili Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ampunguzie maradhi, ampunguzie homa za hapa na pale. Vile vile basi awaheshimu wazazi wake. Baada ya kuwaheshimu wazazi wake, ndipo kawaheshimu waumini wake wanaomfuata nyuma yake, na wazazi ambao ndio kamati, ndio walezi hawa. Na waombea Mungu kijana huyu basi mumfanye kweli ndiye shekhe wenu katika msikiti ule na mahala popote mwendapo, anayefanana na yeye basi mfahamu kwamba ndiye shekhe wenu. Mwenyezi Mungu akujalieni kheri, tuburuze ili gurudumu la ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akatuokoe siku ya Kiyama. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.